Kauli ya mfalme ikawaingia jamaa hawa watatu, hawakuuliza tutaendaje. Na naposoma Biblia yangu hainiambii kwamba walienda kuaga kwa mfalme kwamba tunaenda kuteka yale maji mfalme ambao unasema unahitaji. Wale jamaa wakatoka. Sasa kile kisima kilikuwa Bethlehem, halafu kule kilipokuwa ndio Wafilisti walifanya kambi yao. Yaani ili uingie kwenye hilo lango lazima upite kwanza Wafilisti ndio ufike kwenye kile kisima. Kwa hao jamaa watatu, Biblia yangu inaniambia mstari wa 13 na 14, wakatoka wakapenya katikati ya kambi ya maadui wa Filisti. Alafu unajua Wafilisti hawakuwa rahisi. Unanielewa eh? Yaani usifikiri kwamba ilikuwa ni jeshi ambalo ni hafifu lisiokuwa na nguvu. Ilikuwa ni jeshi ambalo lina nguvu na walikuwa wamejipanga. Ndio maana wanakuja kuona mwanzoni wa Israeli walishindwa kumpiga Goliati na jeshi la Wafilisti. Mpaka alipokuja Daudi kwa ufunuo wa Mungu ndio akampiga Goliati. Kwa hiyo halikuwa jeshi simple. Ilikuwa ni jeshi lenye nguvu, lenye utaalamu wa vita. Ila mashujaa watatu hawakuogopa historia ya jeshi la Wafilisti. Hawakuogopa nguvu ya jeshi la Wafilisti. Hawakuogopa silaha za jeshi la Wafilisti. Wakasema kama mfalme ameagiza, kama mfalme amesema anaona kiu ya maji yanayotoka kwenye kisima cha Bethlehem. Watu watatu wakatoka, Biblia inaniambia wakapenya kambi, wakapenya katikati ya maadui. Wanapita. Hawa jamaa walikuwa ni majasiri. Sielewa Wafilisti walikuwaje, sielewa Wafilisti walipigwa vipi upofu, lakini katikati yao wakapenya mpaka kwenye kisima. Na mwana shujaa wa Bwana wiki hii ameanza hatua za kupenya. Hata kama kuna ukuta mbele yako, hata kama kuna maadui mbele yako, mimi nakuona upenya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kuona unapenya kuelekea kule kwenye kisima. Na kuambia ukifika kwenye kisima utapata maji yaliyo hai. Ukifika kwenye kisima utakunywa zile chemchem za maji ya uzima ambaye anakata kiu milele. Nasema yoyote ajaye kwangu akipata yale maji ataishi milele. Jamaa wakapenya, wakaingia kwenye kisima, wakachota maji. Walivyochota maji wakaanza tena kupiga hatua katikati ya jeshi. Wakatoka. Walivyotoka wamefika ngomeni, wakampelekea mfalme, ambia mfalme, tumetii agizo lako, haya ndiyo maji yaliyotoka kwenye kisima cha Bethlehem. Mfalme alipoangalia akaona ile zeal, ule mzigo waliokuwa nao watu, akasema la, sistahili hata kuyanywa haya maji. Je, haya maji sio damu za watu waliohatarisha maisha yao? Unaona, unajua kugundua kwamba Daudi alijua mziki uliokuwepo kwa Wafilisti. Hilo neno hilo, Daudi alijua mziki uliokuwepo kwa Wafilisti. Akasema hii ni damu ya watu waliohatarisha maisha yao. Nataka nikwambie, Biblia inasema hatujapigana vita bado hata kumwaga damu. Nakwambia wewe shujaa wa Bwana, yani bado kuna expectation, kuna matarajio Mungu anayo kwa ajili yako. Haujafikia hata robo. Kuna pointi ukifika hapo Mungu atasimama. Yani Yesu atasimama akasema, ha, je, mtumishi wangu amehatarisha maisha kwa namna hii, kwa nini nisishuke? Yani Yesu anashuka mzima mzima. Haleluya. Yesu anashuka mzima mzima. Sikiliza nikwambie, ili tutembee na Mungu lazima tutengeneze mazingira ambayo yatamfanya Mungu ashuke. Mungu wetu sio Mungu wa sarasara, na hafanyi kazi na watu dhaifu waliokata tamaa. Halo? Mungu anatafuta mashujaa kama hawa mashujaa wa Daudi. Wiki hili tunapomaliza maombi leo mpaka saa 6 usiku, hakikisha umetengeneza nguvu ya kuwa shujaa. Ukitoka hapa usiogope jeshi la adui, usiogope wachawi. Nasema usiogope. Kwa nikupe ushuhuda moja. Mzee wangu pale wa Magomeni nafikiri anakumbuka. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa, wakati nipo Dar es Salaam, nikaa Dar es Salaam kwa muda mrefu. Nilikuwa mshirika wa kanisa la TAG Magomeni pale. Tuko kwa mchungaji Kanemba. Na kanisa lile ni Kanisa la maombi na mifungo isiyokoma. Siku moja mimi nakumbuka, siku moja kulikuwa vurugu nyingi sana kipindi hicho zilikuwa zinaendelea. Siku moja mchungaji akasema, sasa Sheyaya alikuwa anafanya kazi zake opposite na barabara pale Mikumi, ndo alikuwa na kituo chake. Kwa hiyo vurugu zilikuwa nyingi, na tukipita tunaona watu wengi pale. Le jambo likawa linatuuma. Na siku mchungaji akasema, nakumbuka tulikuwa na maombi nafikia siku 21, akasema kwa safari hii Sheyaya aokoke au afe. Maombi yakaanza kuombwa. Mimi nakumbuka siku moja, yani hii imebaki kwenye moyo wangu. Watu wanaomba, mchungaji, unajua kuna ile namna kusukuma maombi. Yaani mchungaji alikuwa anasukuma maombi mpaka mimi nikashindwa kuomba, nikatekewa, nikawa namsikiliza. Yaani unajua ile mtu anasukuma maombi, hii ngoma inaenda kuharibu kitu hii. Sikiliza nikwambie, baada ya maombi kwisha, nikasikia mzee anaumwa, kapelekwa wapi? Si India, si wapi? Unaelewa hiyo kitu? Unaelewa hiyo kitu? Baada ya siku kadhaa nikasikia mzee amekata kamba. Chezea maombi ya watakatifu wewe. Wewe hapo kwako unaishi na wachawi, unawaangalia tu wanalogaloga watu hapo, wanafanya matunguri tunguri yao, tukiwaambia waokoke hawataki. Kuna solution mwanangu. Usitishwe na hao watu. Hao wamefilisika, hawana nguvu. Sisi mashujaa wa Bwana, watuliza dhoruba. Tukikutana na misafara ya watu wanaoenda kuzikwa, tunasimamisha misafara. Sikilizeni, nina neno la Bwana juu ya huyu maiti, na neno la Bwana ni hili, ya kwamba atafufuka sasa. Fungueni hilo jeneza. Halo, halo, halo. Acha watu wakujua wewe ni chizi wa Yesu. Alisema Godwin hapa. Acha watu wakujua wewe ni chizi wa Yesu. Siku moja nikiwa bado bacha la kijana, tulikuwa tunapanga nyumba moja na familia moja. Mama alikuwa mjamzito. Na kumbe nguvu za shetani zilikuwa zimemvamia yule mama. Na walipanga asizae. Kwa ile mama anapaswa kwenda kujifungua kama kesho yake baada ya siku mbili tatu. Halafu pepo zikaanza kumtesa. Yule baba, mimi sijui, niko ndani, kumbe yule baba anahangaika, baadaye akakumbuka, mbona tuna mtumishi hapa Amani ameokoka. Majira saa 4 saa 5 nikagongea hodi. Baba, sasa nikiwa hata sio baba mchungaji, baba mchungaji kipindi kile bado sio. Baba mchungaji, naomba unisaidie, mke wangu anataka kufa. Halafu huku si unajua baba mchungaji huku ana mimba. Baba amechanganyikiwa, very frustrated. Kaambia tulia rafiki yangu. Tukaenda kwake. Tuingia kwake pale. Sijaanza kuzungumza lolote. Mapepo yanalipuka. Kelele. Nikasema kwa jina la Bwana majeshi, mwacheni huyu mama, muondoke. Piga kelele pale, piga kelele, piga kelele. Oh, si hatutaki azae, tumetumwa kumua yeye na mtoto wake. Nikamwambia mia yote sijui, ninalojua mnapaswa muondoke. Yule mama pa akarudi kwenye senses, akapona. Yaani tumeomba usiku, kesho asubuhi saa 3 na ambao amepelekwa leba, kajifungua. Na hivi ninavyokuambia ana mtoto mwingine wa pili. Huyu alikuwa wa kwanza na wa pili. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikupe changamoto. Kwenye mtaa wako wanakufahamu vipi? Hapo kanisani kwako wanakufahamu vipi? Hapo jimboni kwako wanakufahamu vipi? Hapo kwenye section yako wanakufahamu vipi? Nataka nikuachie neema hii na upako huu wa wale mashujaa wa Daudi walioweza kubadilisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye macho ya Wafilisti na kwenye macho ya jeshi la Daudi. Katika 30, ngoja nikwambie, hapo ndio unaweza kaamini hata kwenye ile jeshi makomando wa Daudi kulikuwa na waoga. Unanielewa eh? Biblia inaniambia walikuwa 30. Waliotoka kwenye kuchota maji ni hao watatu. Wewe uko kwenye kundi gani? Wewe uko kwenye kundi gani wewe? Uko kwenye kundi gani? Tukimaliza ibada hapa tukatafute maiti. Eh? Tuingie mtaani tunaenda kusaka maiti. Wapi pana msiba? Tuende hospitali ya mkoa tukatafute wenye saratani, wenye ukimwi. Halo! Halo!
Wenyeji katuleteni wenye saratani, wenye ukimwi. Hapa Bwana na mashujaa, na wamesema wako tayari. Ngoma hailali. Leo ni siku ya mwisho, tunataka tutangaze matendo makuu ya Mungu wetu. Sikiliza Bwana, kizazi hiki Bwana tunataka turejeshe heshima ya Mungu kwenye taifa letu. Halo, tunataka turejeshe heshima ya Mungu kwenye familia zetu. Tunataka turejeshe heshima ya Mungu kwenye makanisa yetu. Haleluya. Wewe zamani tulikuwa tunaonekana walokole, watu waliochoka choka nini. Wewe mniambie, si unaona suti zilizopigwa hapa? Hao watu wamechoka hapa. Eh? Wewe kwaya zetu zinavyoimba hapa zimevaa sare, sare kitenge kimoja cha 40,000, 50,000. Hao watu wamechoka hao. Hawa watu sio wamechoka bwana. Hawa watu wana Mungu ndani yao. Haleluya. Anayestawisha na kubariki na kuinua katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie hujafika bado. Hii miaka 13 ya moto wa mwisho, mimi na dream zangu. 13 ya moto wa mwisho ikiisha,
Hallelujah.
Haleluya. Yaani lazima tulete tofauti. Na hii haitokei mpaka uwe na zeal, uwe na msukumo ndani yako. Haleluya. Haitokei hivi hivi. Haitokei. Haitokei. Hii inahitaji watu vichaa ambao dunia haitawaelewa, waliochanganyikiwa. Haleluya. Ambao wamekataa uovu, wamekataa dhambi, wamejitenga na dunia. Dunia haiwaelewi, lakini wao wanajua alichoitia Bwana. Ya kulipa ili kupata nguvu zinazoleta uamsho. Hapa ndio kiini cha somo sasa. Gharama za kulipa ili kupata nguvu inayoleta nini? Hapa nataka kuonyesha umuhimu wa kupata nguvu. Maana wakati mwingine unaweza kusema taabu hizo zote za nini? Shida hizo zote za kufunga za nini? Mahangaiko yote ya nini? Sikiliza nikwambie. Kuna watu wamechoka. Yaani unajua ukiwa mwombaji, sikiliza nikwambie, and this is the fact. Ukiwa mwombaji utakutana na vitu vya ajabu, utakutana na mapambano. Wakati mwingine unaweza kusema la, huu mziki huu nilikuwa nachokoza wote wa nini? Unanielewa? Siku moja nimekwambia nimewahi kuishi Dar es Salaam. Siku moja wakati nafanya kazi huko mamlaka mapato, nilikuwa natembea nikipanda daladala, nikifika sehemu nashuka, nilikuwa naishi Tegeta. Kulikuwa na ka distance fulani ya kushuka pale Tegeta Nyuki, alafu natembea naelekea Masaiti. Sasa kila nilikuwa nikipita, yani kuna kitu kilikiki ndani yangu. Naona kwenye miti kuna mabango, mgango wa kienyeji, si toka Tanga, toka Sumbawanga, si toka Bagamoyo. Hii kitu kianza kunichanganya. Yaani hii kuna kitu gani kinaendelea eneo la Tegeta? Baadaye nikaamua kufanya decision, mimi nitaamka usiku kuanzia saa 7 mpaka saa 8, only 1 hour. Halafu Mungu akaniongoza, maombi yangu itakuwa ni kuondoa mvuto kwenye yale mabango, ili watu wanapoona wasivutiwe kwenda kwa wachawi. Yaani mtu akiona anaona kama mavi tu. Kwa hiyo ndio ilikuwa maombi yangu kwamba Mungu, haya mabango nayapaka mavi. Yaani ndio ilikuwa maombi yangu, haya mabango nayaharibu, hakuna mvuto wote wa kipepo. Fanya hiyo kazi Bwana, nikamaliza kwa muda kama mwezi tu hivi. Sasa mzee, ile kitu usione, mwanzo nilikuwa nadhani utani. Mama yangu. Siku moja nimerudi kazini majira kama saa 2. Nimeingia kwenye chumba changu kizuri kina tiles. Unajua nilikuwa kijana afu kisasa. Kwa hiyo nimepanga chumba kizuri kina tiles, safi smart yani. Okay, sawa. Ehe. Nikaenda nikasikia mwili kuchoka, kumbe attacks zilishaanza. Sasa niliposikia mwili kuchoka nikajilaza kitandani. Yaani nakwambia sio ndoto, niko live, nimelala, nimejilaza tu hivyo wakati natafakari nasikia mwili kuchoka. Chumbani kwangu karibu na mlango. Na wale jamaa waliamua kunitaki karibu na mlango ili nisiwe na namna ya kutoka, yani nataka wanibananishe hapo. Nimeona kuna kiumbe kinatoka, yani tali zinahumuka hivi. Na tali zinahumuka. Halafu kinatoka, yani siwezi kukidefine kile kiumbe kilivyokuwa cha ajabu. Halafu wepo kabadilika chumbani. Halafu nakaanza kupata signal. Sasa hapa unakufa. Halafu Watu watakuja kugundua kwamba umekufa, watasema alikufa kwa pressure. Yaani shetani anaweza kudefine kabisa kwamba alikufa kwa nini. Watasema ulikufa kwa pressure, lakini hapa leo ndio mwisho. Sasa ile uwepo uliokuwepo mle chumbani ulikuwa utisho sana. Nikajikuta najibana, yani unajibana mwenyewe huambiwi. Nasogea pembeni kwenye kona, halafu naangalia kitakachotokea. Hicho kiumbe kinatoka, naona tali zinahumuka, yani zimehumuka hivi. Kinatoka, kilivyofika usawa wa kitanda, kikaa kinakuja kuniataki. Sasa kilipokuwa kuja kuniataki, kuna kitu nikajisikia hivi, kwanza mimi si kijana, hivi hii ngoma siwezi nikaipangua. Kwa hiyo nikaanza kujipanga, nikaanza kujikusanya. Yaani nikaanza kujikusanya na kunja ngumi. Lakini najikusanya kukunja ngumi, naona huu muziki ni mzito mno. Baadaye wakati nipo kwenye hali, kinasogelea kuja kuniataki. Halafu rohoni nasikia leo unakufa, watasema umekufa kwa pressure. Baadaye nguvu ya Mungu ikanishukia katika hiyo hali. Nikafungua kinywa changu kwa tabu, maana ule uwepo ulikuwa umenifanya kuziba kila kitu. Nikajitahidi nikafungua kinywa, nikasema katika jina la Yesu. Nilipotamka jina la Yesu Kristo wa Nazareti, radi ilishuka ikajaa kwenye kile chumba. Radi, yani nilikuwa na check ile move, yani kama vile move fulani na check kwenye kioo, kwenye TV. Radi ikashuka. Iliposhuka radi ikajaa kwenye chumba, halafu ikakipiga kile kiumbe, pa! Kikapasuka vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Adui alipigwa akapasuka vipande vipande. Halafu shujaa wa Bwana, nilivyomaliza kuiangalia ile movie, nikarudi kitandani, nikapiga magoti, nikamwambia Yesu wewe ni mwamba, Yesu wewe ni mwamba, Yesu wewe ni jemedari, Yesu wewe ni mpambanaji, huachi watu wake. Yesu wewe ni mwamba. Wanaungana nami waseme Yesu ni mwamba. Waseme Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. Haleluya. Baada ya hilo tukio sikuona kinyamkera, sikuona harufu, sikuona chochote. Yaani walikoma ubishi hawakurudi tena. Haleluya. Haleluya. Halafu baada hapo nikaanza kuona bango moja baada ya lingine linaondoka. Yesu mwamba bwana, wewe fanya mchezo. Moja baada, mtu mmoja katuliza ghasia za mtaa wote. Nakwambia Bwana amekutuma wewe pale mtaani kwako, zile baa zilizojaa zile, kasafishe mwanangu, kapige, maliza. Tunakutuma kwa jina la Bwana wa majeshi. Mwana wa uamsho umetumwa. Mwana wa uamsho umetumwa. Mashujaa wa Daudi waliinuka, wakaanza kupenya katikati ya maadui, wakachota maji kwenye kisima cha Bethlehem, wakapeleka kwa mfalme. Sikiliza nikwambie, tuna mfalme Yesu Kristo, amelituma kanisa la leo, anataka kuona uamsho kwenye nchi ya Tanzania. Nataka nikwambie, uamsho utakuja pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye anaweza kuleta maji ya uzima hata kama kuna mauti ndani ya Tanzania, hata kama kuna uchawi ndani ya Tanzania, hata kama kuna maovu ndani ya Tanzania. Tumekuja kisimani, tumekuja kuchota maji yanayotoka kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Tukitoka hapa tunapeleka maji majimboni kwetu, tunapeleka maji kwenye section, tunapeleka maji makanisani, tunapeleka maji kwenye familia zetu, maana tumechota maji, tumechota kwenye kisima. Mimi nimechota, sijui wewe. Mimi hapa nilipo zile chemchem zinabubujika ndani yangu. Siku tatu sio za hasara, siku tatu sikupoteza, siku tatu lazima ziache maajabu. Na nikirudi kanisani kwangu ni kama simba aliyejeruhiwa, yani ole wake ole wangu, lazima apigwe. Nasema apigwe, nasema apigwe. Tumetangaza vita, Hatuweki silaha chini, tukinyanyua silaha tumeinua. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuangalia vitisho, hakuna mpaka kieleweke. Nasema uamsho lazima utokee. Hili ni agizo. Waombaji nawaambia hili ni agizo. No surrender, no retreat. Hello? No surrender, no retreat. Yaani mara 10 ufe vitani. Mara 10 ufe wapi? Makamanda tutakubeba, tutakuzika, lakini unasema shujaa mwenzetu amerudisha namba. Hello? Kuliko kuacha agenda hii tulionayo ukarudi nyuma tukakuzika kama mtu uliofilisika, kama mtu ulioshindwa kazi. Halo? Halo? Kuna watu wanazikwa kizembe sana. Kizembe mno. Kwa sababu umeanza kukata tamaa, umeanza kubadilisha lugha yako, umeacha lugha za washindi, umeanza kuongea lugha za mtaani. Wewe sio mtu wa nafasi hiyo. Wewe ni kamanda. Lugha yako ni ya kikamanda. Lugha yako ni ya kishujaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jianza kujiandaa, tunaelekea kwenye kuomba makamanda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini tunapaswa kuomba sana? Zaburi ya 83 kuanzia ule mstari wa 82. Fungua Zaburi 82 kuanzia mstari wa 3. Lamwesema, mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara. Mstari wa 4, mwokoeni maskini na muhitaji. Hii ndio sababu inatufanya sisi tutafute nini? Uamsho. Kwa sababu kuna nini? Kuna maskini, kuna watu walioonewa, wa kuwafanyia hukumu na maskini walioonewa ni sisi, maana tumepewa hiyo mandate, hiyo mamlaka. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mstari wa 4 anaendelea sema, mwokoeni maskini na muhitaji, mwokoeni mkononi mwa mdhalimu. Mstari wa 5, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mstari wa 6, mimi nasema ndinyi miungu. Haleluya. Na wana waliye juu, enyi nyote. Yaani huyu aliyeandika Zaburi hapa, huyu mstari huu, aliyeandika Zaburi huu mstari huu hapa, mimi nampenda sana. Tunaendelea mtu wa Mungu. Halo. Aliyeandika huu mstari, hem, soma mstari wa 6 tusome wote. 1 2 3, mstari wa 6 anasema, mimi nasema. Nani anasema huyu? Anasema ninyi miungu. Halo. Na wana waliye juu, enyi nyote. Sio wachache, wote tuliomwamini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haya, sasa tunaenda mstari wa 7, anasema lakini kuna tahadhari hapo. Nyinyi miungu, wana waliye juu. Anasema ila msipolijua hili. Mstari wa 7 anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wakuu. Unaelewa eh? Maana yake usipokaa kwenye nafasi yako, usipojua ya kwamba wewe ni mwana waliye juu, wewe una nguvu ya uungu ndani yako. Ndio maana na tafsiri anasema ninyi ni miungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu.